Au mlango wa kanisa kushindwa haupo tena.
Imekuwa hiyo.
Mara ya saba tunaona akimtuma Elia Adamu wa pili toka Gosheni, akamtuma kujenga kanisa litakalomwabudu Mungu katika roho na kweli, na alitufikisha mpaka kwenye mlima wa ukamilifu kama nakumbuka. Lakini sasa Baba, Neno na Roho ni kitu kimoja, na Neno walikuwa wameshamchoma ubavuni. Kwa nini? Kwa mkuki. Siku ya pili hapa niliwauliza kanisa, je, kuna ibada yoyote tumewahi kuendesha ya kuchomoa ule mkuki? Wakasema hapana. Je, kuna ibada yoyote tumewahi kuendesha hapa ya kuziba lile tundu? Wakasema hapana. Kwa hiyo lile tundu lilikuwa bado lipo, mataifa walikuwa wanaingia na kutoka pale. Matokeo yake, hata kama tulifika kwenye mlima wa ukamilifu, wenye hila wakaingiza pancha ndani ya kanisa, kukatokea shida. Lakini leo, sema leo, tumefika kwenye mduara kuunga, hawezi tena wenye hila. Unanipata mpaka hapo? Ndipo Mungu mwenyewe sasa, mduara umeshaunga, hata mngefanyaje bwana? Mduara umeshaunga, hata wangefanyaje? Mduara wa mambo mazuri umeshaunga bwana. Sasa hivi tutapokea mazuri tu. Ilikuwa kila kizazi kinaanguka, hakianguki tena. Kila anayeongoza kizazi ilikuwa lazima uawe. Sasa hivi haiwezekani, maana mduara umeunga wa Mungu aliyetuma wote vizazi vyote, kwa sababu zifuatazo. Katika Matendo hii naisoma sasa, katika Matendo mbili, dunia imeng'atwa, lakini wazungu wanasema it is too late. It is too late. Matendo 2:34 anasema, maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema Bwana alimwambia Bwana wangu, yaani Baba alimwambia Mwana, keti upande wa mkono wangu wa kuume hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako. Kwa hiyo baada ya unyakuo wa mjenzi wa msingi wa kanisa, ilibidi sasa Baba aje yeye mwenyewe ili mashetani na wenye hila wote wawekwe chini ya miguu yake. Na ukitaka kujua kwamba ni kweli, angalia Wakorintho. Leo nataka uisome vizuri. Tunalisoma kila siku, lakini leo nataka sasa uisome vizuri. Wakorintho wa kwanza 15:24 mpaka 28. Leo nataka usome pole pole ujue kwamba kwa mtu na mwanadamu ilikuwa haiwezekani mpaka aje yeye mwenyewe. Wakorintho wa kwanza 15 unaanzia 24. Anasema hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba. Kumbe ufalme wa Mungu alikuwa nao, wamefanyaje? Wameurudisha kwake, kwa kuwa ni yeye mwenyewe. Utawala wote walikuwa nao, kwa kuwa ni Baba, wamefanyaje? Wamemrudishia. Mamlaka yote aliyokuja nayo Yesu walifanyaje? Walikuwa nayo, kwa kuwa ni Baba, wamefanyaje? Wamemrudishia. Nguvu zote walikuwa nazo, kwa kuwa ni Baba, wamemrejeshea. Anasema maana sharti Baba amiliki yeye, hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake, wote wote wote. Anasema hivi, hata yule anayewaza Kila kitu kizuri cha mwenye haki au mtakatifu kilikuwa kimetiishwa na nani? Na mauti. Lakini sasa kwa kuwa Baba amekuja mwenyewe akamwambia Mwana, kaa mkono wa kuume niende nikakuonyeshe nitakavyoweka chini ya miguu yako. Kwa hiyo yale niliyokuambia yaliyofanyika kwa mwana, kwamba kila alichopewa alinyang'anywa, ni kweli alinyang'anywa. Tunamwona Baba mwenyewe akisema, kaa mkono wa kuume Bwana mpaka nitakapokwenda niwaweke maadui zako wote waliokunyanyasa wapi? Chini ya miguu yako. Kumbe ufalme wa Mungu walikuwa wamechukua, utawala wote walikuwa wamechukua, mamlaka yote walikuwa wamechukua, na nguvu zote. Shika neno. Kwa hiyo basi anamalizia katika mstari wa 28 sasa kwamba basi vitu vyote vikisha kutiishwa chini yake, ndipo na mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake aliyemtiisha. Kwa hiyo ukisema Yesu ndiye atarudi, una contradict na mstari huu, kwa sababu neno linasema akisha Baba kuja akatiisha vitu vyote, inabidi na mwana pia afanye atiishwe, ili yeye katika Zaburi ya 98 ule mstari wa kwanza na wa pili anasema ana mkono wa kuume ambao unaweza kumuokoa, ili wasije wakamdhihaki kama walivyomdhihaki Yesu akiwa msalabani, wakamwambia hivi, wewe usikuwa unaokoa wengine, jiokoe wewe basi. Lakini kwa Baba hawezi kumdhihaki hivyo, maana neno linasema mkono wake wa kuume unaokoa yeye. Na kilichomleta ili atufikishe pale alipoanzia, pa yeye kusifiwa na kufanyaje na kuabudiwa. Ilikuwa haiwezekani mwingine kutufikisha pale mpaka awe yeye mwenyewe. Hilo hapa tu tuelewe. Nitafafanua hapo mbele muangalie yaliyokuwa yanaendelea. Bila yeye mwenyewe kuja, jamani, naomba tukubali, ilikuwa haiwezekani. Dunia ilienda mbali sana, mbali mno. Mimi hata wale wanaosema shetani ni kibogoyo, mimi huwa nashangaa. Sio kibogoyo, jamaa alichukua vyote. Unajua mamlaka maana yake ni meno. Meno ni nini? Ni mamlaka. Kumbe meno alikuwa nayo. Oh. Acha kabisa bwana. Mimi nimeshawahi kufunga siku 40 nikaishia kuvunjika kiuno, sio mchezo. Mnadhani mchezo? 40 days. Nazungumza kitu nimepractice. Shika neno. Kwa hiyo sasa ninamshukuru Mungu kwamba Mungu sasa mduara wake umefanyaje? Umeunga. Sasa nataka nikupitishe uone miduara iliyokuwepo, kwa kuwa mduara wa Mungu ulikuwa haujaunga. Na hicho ndio kilikuwa kinasababisha wafuasi wa kweli wote walikuwa na maswali mengi sana, mpaka wanalazimika wengine kwenda kwa waganga kwa kuwa wanaona kama Mungu hawezi. Kumbe ni kwa sababu ya ile tundu, ule mkuki waliompiga. Sasa ni hivi, Mungu huko nyuma mduara uliokuwepo alikuwa hasikilizwi. Ukishaonekana wewe unampenda Mungu sana,